Hii si ya kusahau.
Ninayempigia simu siku ya leo, huyu ni mtangazaji mwenye haiba, anakwenda kwa jina wazazi wake walipomzaa walimpatia jina la Allan Abinadab Owino, mtangazaji ambaye hadi wiki iliyopita kama sijakosea alikuwa senior TV news anchor pale DSM Place K24 akihost show ya The Daily Brief pale K24. He's a corporate MC, voice over artist. Sauti nayo hapa usiulize. Huyu bwana tumejuana kwa muda mrefu sana na kazi yake anaifanyaga kwa uadilifu. Namkalisha kiti moto Allan Owino ndani ya Maskani 47, kiti cha hii si ya kusahau.
Hello?
Allan Owino,
Yes, vipi kaka?
inakuwaje mzee baba?
Niko salama.
Mzima?
Kutulis tulis tu.
Umetulia tu.
Ndio hiyo sasa.
Nafurahi sana kusikia kutoka kwako bana. How have you been?
Ah, niko salama, kutulia tulia tu hapa.
Ndio. All right.
Kasongo anatupeleka mbio lakini
Naam.
tuna survive.
Beautiful, beautiful. Huyu ni Mbaruk Mwalimu na kupigia simu kutoka Radio 47.
Naam, naam Baruk.
Kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau.
Kabisa.
Where we call someone anatuambia incident moja katika maisha yake ambayo hawezi kuisahau daima dawamu.
Yeah.
Tupatie ile top of mind, ile kali kabisa.
Iko Sasa inaweza kuwa ni gani? Labda tu ni yenye imetupata sisi. Umejua tu vile industry iko sahi.
Yes.
Media noma, media noma pale hapa na pale, hela kuna nini, redundancy hapa na pale.
It's sad bana. Ndio. Yeah.
Umejua ni kitu huwezi tarajia.
Yeah, true.
Sasa sisi tulikuwa tunatarajia, umejua ikikuja inyoangi kila mtu, inachukua tu watu kidogo, ka department hapa, inachukua ka department hapa, we acha siku yenyewe ifike.
Yes. Naam. Ndio.
Shoka ilianguka, ilianguka na kila mtu.
Unasema pale Media Max kila mtu shoka lilimwangukia.
Shoka ilianguka na kila mtu.
Wow.
Sasa hiyo hatuwezi sahau. Umejua una expecting unaweza baki, lakini ilianguka na kila mtu, na hivyo ndo kila mtu alienda.
Ndio. Let me ask Allan, eh?
Yes.
Mulipatiwa notice ya mwezi mmoja.
Definitely, definitely.
So wakati ile notice ilitoka, definitely kila mmoja alijua kwamba ni ile ya kawaida kwamba wanachinja tu watu kadhaa kwenye departments tofauti tofauti.
Naam, hivyo tu.
You didn't see it coming at all.
At all. Umejua tulikuwa tumejua tu labda ikichongwa chongwa hapa na pale na watu kadhaa wanaweza baki.
Ndio.
Hatukuamini inaweza kuwa kwa hiyo scale,
Okay.
lakini ilifanyika.
Hii siku ya D-Day wakati ilikuwa inaenda kufanyika, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini and how did you receive the news?
Yeah. Yeah. Nilikuwa niko tu kejani.
Okay?
Actually transition ilifanywa vizuri sana. It was handled very professionally.
All right.
Hakuna ile tatizo ati ya kuvutana na mtu, ilifanywa very professionally, communication ilikuwa prior.
Okay.
Tukaambiwa tu tuje location fulani hapa na pale, tutapewa further instruction.
Ndio.
Yes, tukafika pale, ikafanyika hivyo, watu wakapewa maleta release hapa na pale, na hivyo tu ndikafanyika.
Naam.
Hatukuwa tumejua the scale ama magnitude, but scale ilikuwa big sana, ilikuwa kubwa, na hivyo ndio ilianguka, shoka ilianguka, ikaanguka na kila mtu.
Naam. Poleni sana.
Hiyo ni kawaida ya industry, hatuna hata ubaya lolote. Umejua ilikuwa nzuri for the time, ilikuwa hapo, we did our best, walitupea opportunity, hatuna ubaya na mtu yote.
Yeah. Yeah. Naam.
Sasa tumerudi tu hapa nje ni kupambanya pambanya tu lakini hatuwezi sahau.
Mungu atawashikilia bwana na Mungu atawasaidia. Unajua mimi nakaaga najiuliza hii taaluma inaelekea wapi, kwa sababu kila uchao unasikia watu wanafutwa kazi, unasikia hakuna pesa, hakuna mishahara, kuna wale wanacheleweshwa mishahara.
Naam,
It is crazy man.
Ni crazy sana, lakini kitu kingine kubwa pia tunaweza sema ya kusaidia media industries kubwa sana, tunaweza appeal to the county governments, to the corporate sector, to the national government, walipe pending bills.
Naam. Okay. National government. Okay.
Unajua hizo pending bills zikikuwa kubwa, Kazi haiendelei, na pia huwezi blame kampuni saa zote tu.
All right. Ndio. Yeah.
Umejua kaa labda pesa ingekuwa labda mungeachwa, lakini tunaweza sema pia county, national government walipe hizo, walipe ma media houses, watu wapate hela, ndo watu tuendelee na hii profession tunapenda sana.
Yeah. Yeah. Yeah, bila shaka.
Ndio hiyo sasa.
Hamna Allan, pale mlikuwa kama watu wangapi?
Siwezi jua nambari, lakini ni kubwa, ni kubwa.
Yes.
Siwezi jua the exact one because pale wakubwa HR ndo wanajua ma details, but ilikuwa kubwa, ilikuwa imeaffect watu kadhaa.
Naam.
But the good thing, silver lining ni ilikuwa handled professionally, ilikuwa handled very professional, si ile ya ati hivi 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 tu nini nini, hapana.
Jamaa mi. Yeah. All right.
Wali handle professionally, na pia sisi wale wametoka, si tumesema asante na tunasonga mbele, labda tutajua huko mbele.
Onwards and upwards. Maana nimepiga darubini hivi nikaona muko njiani mnaelekea Masai Mara. Yaani nyinyi mmeipokea vizuri sana. Mnaenda kutulia, mnaenda kutulia. Unasema vitu ambazo hauna uwezo nazo usipigane nazo.
You can't, whatever you don't have control over, you can't ponder over them.
Yeah.
So for now tumechukua break kidogo, nimesema acha nivuke huko Masai Mara tuvinjari, nione wanyama, hata sijui wanyama wanakaaje.
Yeah. Yes.
Tumekuwa tukipiga kazi for long.
Bana eh.
Sasa tuende tuvinjari kidogo siku tatu mbili hivi ndo turudi.
All right. All the best my brother, na watakia kila laheri watu wangu. Unajua mi pia ilini affect sana. Yaani mbogi yangu kubwa sana ilikuwa pale DSM Place.
Najua. Yes.
But we hope Mungu atafungua njia na milango zaidi.
Yeah. Kabisa kabisa, hii onwards and upwards. Na pia rafiki yako Kitua amekusalimia.
Salimie sana bwana, tulimpatia mdigo aka drop the ball. Unajua literally, unajua sasa huo mdigo nitakupatia wewe Alano, nitakupa.
Itabidi. Sawa sawa bro.
Thank you so much bro for talking to us ndani ya Maskani 47.
For sure.
Barikiwa sana. Nitatuma ya maziwa ama nyinyi mnaenda Masai Mara mko na pesa. Sawa, kwaherini. Ukipata pengine nyumbani, njoo tukulipe, na hii si ya kusahau.